Taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Naam, kaka kuona leo ameona aanze moja kwa moja na kuhusiana na eneo hili muhimu, alama muhimu ya kuonesha kwamba huu ndio mkoa wa Mbeya ama jiji la Mbeya. Nimeanza kwa namna hii, kaka kuona anasema mnara huu wa Mashujaa ndiyo nembo na ishara ya kuonyesha ili ndiyo jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Lakini kaka kuona amekuwa na maswali. Mnara huu unaonekana zaidi mchana, lakini nyakati za usiku hapa ni kiza kabisa. Kaka kuona anasema hivi, haiwezekani kuweka mnara huu ukawa na taa ambayo inaonyesha mchana na usiku. Tuache hili. Kaka kuona amerudi tena katika swala la taa za barabarani. Kaka kuona huyo anapita kutoka maeneo ya Mafiati, anashuka maeneo ya Fine, anaendelea kaka kuona, anakwenda taratibu, amepita maeneo ya Stereo, anapita maeneo ya Sangu, anakwenda taratibu. Taa hizi zinawaka lakini kwa kufifia fifia. Ni taa bila shaka zinatumia sora. Kaka kuona huyu bado anaendelea, anapita. Anapita kaka kuona. Hivi ni taa zipo barabarani. Maeneo nafika maeneo ya Sinde. Kaka kuona anaendelea, anakupitisha tu ili uone hali halisi ilivyo. Ni taa za barabarani hizo. Mwanga ni hafifu. Hapa ni maeneo ya magereza. Ni eneo la Sinde. Kaka kuona anaendelea. Anaendelea kaka kuona taratibu. Amejitokeza, anajivuta taratibu. Taratibu kaka kuona anakwenda. Yote ni kukuonesha hali ilivyo ya giza. Giza hili ni hatari. Pamoja na kwamba kuna taa ambazo zipo barabarani lakini zinaonyesha kufifia fifia, hii walau tu katika jiji la Mbeya, lakini giza ni maeneo mengi. Ni jiji hili la Mbeya. Taratibu kaka kuona anakwenda, anakuonesha ili nawe ushiriki kuona hili la taa. Kaka kuona anajiuliza, hivi hakuna taa zenye mwanga mkubwa wa kuweza kuangaza vizuri kulikoni taa hizi zinazosinzia sinzia na kufifia fifia? Bado kaka kuona anaendelea kukuonesha. Ni daraja la eneo la Rift Valley hapa. Tumepita ujenzi. Bado kaka kuona anakwenda maeneo ya Rift Valley haya. Anapita maeneo ya Rift Valley taratibu, anaendelea taratibu kaka kuona. Taratibu. Kaka kuona anakuonesha hali ilivyo ya taa katika jiji la Mbeya. Taratibu kaka kuona anaendelea kukuonesha hali ilivyo. Huu ni mwanga wa taa. Daraja hilo tunaliona la Rift Valley. Kaka kuona anaendelea kukuonesha hali ilivyo ya mwanga ama kiza katika barabara moja ya barabara ya jiji la Mbeya, na ni barabara kuu hii. Hapa kaka kuona anakata kona, anaelekea kama barabara ya Chunya. Huyo kaka kuona barabara hiyo ya kuelekea wilaya ya Chunya, na unapita maeneo ya Isanga. Kaka kuona na kuonesha hizi taa, kiza hiki unachokiona kuelekea maeneo ya Isanga. Maeneo haya ndiko alipo anaishi mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Hapa kaka kuona anapita na ndipo taa hizi zimeishia hapo.
Katika kata hii ya Isanga mwanzoni kabisa katika maeneo anapoishi mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Huko mbele ni kiza tu. Hapa Kaka Kuona anatoa ombi. Halmashauri ya jiji, tunaomba mjitahidi kuweka taa zenye viwango na ubora zinazoangaza vizuri. Jiji la Mbeya lina hadhi ya jiji, ni jiji la kisasa, ni jiji ambalo lina sifa zake Tanzania nzima, na unapokwenda katika jiji lolote Tanzania ama mkoa wowote, ukisema umetoka Mbeya, wanakuheshimu, wanakuangalia mara mbili mbili. Lakini hali ndiyo hii. Hebu tuombe watendaji wetu wa halmashauri ya jiji la Mbeya, angalieni umuhimu wa kuweka taa za barabarani zenye viwango na ubora ili jiji liweze kushamili ama kunawiri, jiji liweze kuangaza, jiji liweze kuvutia mchana na usiku. Hali hii bado tupo nyuma sana, na tukiangazia kwamba halmashauri ya jiji mapato yapo, wananchi wanalipa kodi, wanatoa ushuru. Tuna imani na matumaini na halmashauri yetu ya jiji la Mbeya, hili wataliangalia, mtaliangalia kwa uzuri kabisa, ili tuweze kuwa na hadhi ama kuendana na hadhi ile ya jiji la Mbeya. Kaka Kuona ameonesha na amekumbusha, lakini pia ameshauri. Na sasa Kaka Kuona anarudi taratibu katika makazi yake. Kumbuka, Kaka Kuona kuonekana ni nadra, ni adimu, lakini katika matukio yale adhimu Kaka Kuona anajivuta na kujikongoja taratibu kujitokeza hadharani, kuweka bayana kile alichokiona, na hatimaye taratibu anarejea machakani kujificha. Kule ndiko anakoishi kwa amani na utulivu. Huyo Kaka Kuona anajikongoja, anajivuta huyo. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi EU Media, ninakushukuru sana kwa kuambatana nami, mtayarishaji na mtangazaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukupasha yale mema ambayo yanaweza kutusukuma kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikushukuru sana kwa kufuatilia segmenti hii ya Kaka Kuona, lakini pia ninaendelea kukuhamasisha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti katika taarifa hii ambayo unaiona. Mimi sina la ziada, nakushukuru sana, nikutakie majukumu mema. Asante na kwaheri.